Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo: misaada ya UN yaelekezwa Beirut, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa yataka uchunguzi wa kina, COVID-19 Uganda yawa mwiba kwa akina mama wanaonyonyesha watoto. Na leo kwenye neno la wiki tunaangazia maana ya methali adhabu ya kaburi aijuaye maiti. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Agosti 7 mwaka wa 2020. Siku tatu baada ya mlipuko mkubwa kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu mkubwa kwenye mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wake wanapeleka misaada ya hali na mali, huku ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ikitaka uchunguzi wa kina na mamlaka thabiti ili kuepusha hali kama hiyo isitokee tena. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Jiji la Beirut na viunga vyake, bandari ya Beirut vimesalia magofu, vifusi vya mabaki ya majengo vikiwa ndio taswira halisi ya sasa, ving'ora vya magari ya wagonjwa vikitawala. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linakadiria kwamba takriban watoto 100,000 ni miongoni mwa ambao nyumba zao zimeharibiwa au kusambaratishwa, huku nyumba nyingine zikiwa zina huduma za kutosha za maji na umeme au hazina kabisa huduma hiyo, mustakabali wa watoto ukiwa mashakani. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nalo kwa upande wake lina hofu kuwa wakimbizi waliokuwa wanaishi mjini Beirut ni miongoni mwa manusura. Kwa hivyo hivi sasa wanashirikiana na wadau kuona jinsi ya kusaidia harakati za serikali ya Lebanon, na maeneo muhimu ya usaidizi ni malazi, afya na ulinzi. Kwa upande wake, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR imesema tukio la Jumanne ni kengele kwa jamii ya kimataifa kuongeza usaidizi wake kwa Lebanon na watu wake, ikisema kuwa msaada zaidi utaepusha kupotezwa zaidi kwa maisha ya watu. Msemaji wa OHCHR Rupert Colville akizungumza hii leo Geneva, Uswisi, amesema
Today, every Lebanese
Leo hii kila Mlebanon anawaza ni vipi wataendeleza maisha yao katikati ya majanga matatu: janga la kiuchumi na kijamii, COVID-19 na sasa mlipuko uliosababishwa na ammonium nitrate.
nitrate explosion.
OHCHR imetaka uchunguzi wa kina na huru kuhusu sababu za kuendelea kuwepo kwa shehena hiyo ya kemikali ammonium nitrate itumikayo kama mbolea na kilipuzi.
Some elements have been aired extensively,
Baadhi ya mambo yameshasemwa kwa kina na tunafahamu kemikali hiyo ilipotoka na ilivyofika pale na kadhalika, na swali kubwa ni kwa nini ilibakia kwenye bohari kwa miaka 7.
In that warehouse for 7 years.
Dunia ikielekea kuadhimisha siku ya watu wa asili kesho kutwa Jumapili Agosti 9, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake kwa njia ya video ameeleza kuwa kuna kila haja ya kutambua haki za watu wa asili na kuwajumuisha katika mapambano dhidi ya COVID-19. John Kibego na taarifa zaidi.
Bwana Guterres akianza kwa kueleza namna ambavyo janga la COVID-19 limeziathiri jamii za watu wa asili, amesema kihistoria watu wa asili wamepunguzwa na magonjwa yaliyoletwa katika jamii yao kutoka kwingine, magonjwa ambayo watu hawa hawakuwa na kinga nayo.
Prior to the current pandemic, Indigenous peoples already faced entrenched inequalities, stigmatization, and discrimination.
Kabla ya janga la sasa, watu wa asili walikuwa wanakabili ukosefu wa usawa, unyanyapaa na ubaguzi. Uhaba wa huduma za kutosha za afya, maji safi na kujisafi vinaongeza hali ya hatari kwao.
Inadequate access to healthcare, clean water, and sanitation increases their vulnerability.
Watu wa asili hufanya kazi katika shughuli za jadi na uchumi wa kujikimu au katika sekta zisizo rasmi.
Indigenous peoples work primarily in traditional occupations and subsistence economies or in the informal sector.
Haya yote yameathiriwa vibaya na ugonjwa huu.
Have all been adversely affected by the pandemic.
Guterres akieleza namna jamii za asili zilivyoonyesha uimara pamoja na kuathiriwa na COVID-19, amesema jamii za asili zilizo na uhuru wa kusimamia ardhi zao, himaya na rasilimali zao zimehakikisha uhakika wa chakula na utunzaji kupitia mazao na dawa za asili. Akitoa mifano ya jamii hizo, amesema watu wa Karen nchini Thailand wamefufua ibada yao ya Kuroye au kufungwa kwa kijiji ili kupambana na janga hili. Mikakati kama hiyo ya kufunga maeneo imetumika pia katika nchi nyingine za Asia na Amerika ya Kusini. Na kwa msingi huo, Katibu Mkuu Guterres akatoa wito kwa ulimwengu kutambua haki za watu wa asili, ambako kunamaanisha kuhakikisha ujumuishwaji wao na ushiriki katika kushughulikia COVID-19 na mikakati ya kurejea katika hali nzuri.
From the outset of the global pandemic, United Nations agencies to uphold
Tangu mwanzo wa janga hili ulimwengu, mashirika ya Umoja wa Mataifa yamekuwa yakifanya kazi kutetea haki za watu wa asili.
We have been helping to safeguard safety access economic
Tumekuwa tukisaidia kulinda afya na usalama na kuhakikisha upatikanaji wa ulinzi wa kijamii na fursa za kiuchumi. Mfumo wa Umoja wa Mataifa bado umeazimia kutekeleza azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watu wa asili na kuongeza msimamo wao wa mnepo.
and to bolstering their resilience.
Taarifa zaidi kuhusu siku ya watu wa asili zitakuwa katika wavuti wetu. Endelea kufuatilia. Na punde tutajifunza Kiswahili ambapo leo tutapata maana ya methali adhabu ya kaburi aijuaye maiti.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia television wa shirika, na vile vile unayo nafasi ya kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Wiki ya kimataifa ya unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama ikifika ukingoni hii leo, shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema kuwa bado hakuna uthibitisho wowote ya kwamba virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona au COVID-19 vinaweza kuambukizwa kupitia maziwa ya mama. Lawrence M. Grammerstrom ni mkuu wa kitengo cha chakula na lishe katika mifumo ya afya na anasema
We have never documented
Hatujawahi kuwa na taarifa yoyote kokote pale duniani kuhusu maambukizi kupitia maziwa ya mama.
We have tested the breast
Tumechunguza maziwa kutoka kwa kina mama wengi kupitia tafiti mbalimbali.
and while a few studies have found
Wakati baadhi ya sampuli za maziwa zinakutwa na chembechembe za virusi na kuonekana kuwa ni chanya, tulifuatilia zaidi na kuchunguza iwapo zinaweza kusababisha maambukizi.
odd samples have had particles of the virus in them, then they followed up to see whether the virus was actually viable and could
Ikabainika kuwa hakuna virusi vyovyote vinavyoweza kuambukiza.
actual infective virus.
nchini Uganda ambako bado kuna zuio la kutembea na kuchangamana kutokana na virusi vya korona, Helen Talemwa ambaye ananyonyesha mtoto anazungumzia jinsi COVID-19 inampatia changamoto kwenye kumnyonyesha mwanaye.
Kubanza korona etakaizire, yaitu yarubataga kurungi, wayonkaga omwana wawe naiguta habwokuba okaba nolya meals zikozere ki, zijwire kurungi.
Kabla ya mlipuko wa virusi vya korona, kazi zetu zilikuwa zinaendelea vizuri. Ulikuwa unamnyonyesha na kushibisha mtoto wako, kwani tulikuwa tukipata milo kamili kabisa. Lakini mlipuko ulipotangazwa, tulitatizika sana sisi tunaonyonyesha.
Baitu korona obu yaizire tukatalibanamu nkaitwe abazaire abaine abaana bakwonka, abaana batakyayonka kwiguta habwokuba twalyaga ebyokulya bitakuraki, bitakutumara.
Watoto walikuwa hawashibi tena kwa sababu tunakula chakula kidogo. Shida zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba watoto walipoteza uzito wakati huo.
Twasanga obuzibu bwingi, abaana basikamu weight kale habw'obusumi obu.
Hata hivyo, WHO inasema kuwa iwapo mama ana maambukizi ya COVID-19 na hawezi kunyonyesha, basi maziwa yake yakamuliwe na mtoto anyweshwe, na kama hilo haliwezekani, mtoto anaweza kunyonyeshwa maziwa ya mama mwingine. Na sasa ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo anatufafanulia maana ya methali adhabu ya kaburi aijuaye maiti.
Methali adhabu ya kaburi aijuaye ni maiti. Maana ya haraka haraka ambayo tutambua ni kwamba taabu na dhiki ya kaburini aijuaye ni maiti. Ni nini ambalo tunajifunza katika hii methali? Ni kwamba methali hii inatufahamisha kuwa aijuaye tabu na dhiki ya jambo lolote ni yule aliyehusika nalo. Kawaida methali hii inaweza kufananishwa na ile ambayo inasema kwamba kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Maanake kama hauko kwa hiyo shida, huwezi ukajua namna ambavyo imekuathiri.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa na uwe na weekend murwa.